Lakini yuko mwekezaji ameamua analilia kumega eneo la malisho ati aweke fensi afanye uwindaji. Uwindaji tunautaka na ng'ombe tunawataka, lakini kwenye msahafu na vitabu vya Mwenyezi Mungu hawakusema, na Mtume Muhammad kwenye hadithi zake hakuzungumzia kuweka fensi, amezungumzia upendo mmoja na mshikamano. Nitakuwasilishia haya kwa maandishi, na wewe na kufahamu ni mzalendo. Wajibu wetu sisi, anapokanyaga Jafo tunapanda miti, tunafuga kwa tija. Hii ndio kauli mbiu na hii ndio ahadi yetu kwako. Nilikuomba juzi na leo nakuomba kwamba tutaleta barua rasmi ya kuiomba ofisi ya mkoa na ofisi yako na ofisi ya mifugo. Tunaanza mkutano wa kwanza ambao tunajua wewe utaukubali. Kiteto, Mheshimiwa Waziri yuko hapa, asifike Kiteto mkaniangusha. Mniwekee wanachama 5,000 wa CHAMAUTA aje kuzindua kongani kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tusajili wanachama wa CHAMAUTA 5,000, tuhakikishe tunatoka mnapanda miti 5,000. Siku hiyo tukija tunakuja na miti. Jafo anahitaji kuona miti, mfuge kwa tija. Lakini tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba Dodoma ni fahari ya Watanzania. Tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kumwambia tunaye mlezi anaitwa Comrade Saidi Jafo, wasiendelee, lazima waweke mjukuu wa mzee Jafo, kwamba ofisi yake ya kazi ya kiserikali iko Mtumba, makao makuu ya nchi, ambako ni mkoa wa Dodoma, fahari ya Watanzania, lazima uwe kijani ufanane na Jafo. Kwa tutaanza kampeni ya miezi mitatu kuhakikisha tunatekeleza kupanda miche milioni 10 Dodoma. Kwa viongozi wangu wa CHAMAUTA mjipange. Mheshimiwa Jafo alisema hana nini lile neno ndagiziraga, hana yeye ana neno anasema yeye hanaga ndagiziraga, hatumi mtu, anakwenda mwenyewe. Kwa tunaamini tutaanza ziara haraka sana Mheshimiwa Waziri, tutaweka mikakati, na bahati nzuri nimemuona ndugu yangu Comrade mkurugenzi yuko hapa. Tunaanzia kwako bana. Tukitua mguu pale unatuhakikishia wananchi 10,000. Tukipiga maneno tunaacha miche 10,000. Tunasonga mbele. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumetengeneza andiko chini ya mkurugenzi wa miradi. Tunataka kuweka kiwanda cha nyama na cha maziwa mahali alipo comrade hapa. Tulishakwisha kuanza mazungumzo, tunataka tija ianzie hapa. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nimesimama hapa kama mwanapunda na ninaamini mmenishangilia kwa sababu ya Comrade Jafo yuko hapa. Na juzi nilisema na wengine hamkuwepo hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri nirudie lile neno, wakitoka waende na salamu. Yesu alipanda mwanapunda, na walipompokea Yesu walishangilia na kwa majani ya mitende. Punda akaona kumbe jambo hili ni zuri, hivi hata mimi nashangiliwa. Walipoondoka, punda akatafakari akasema, mbona huyu Bwana Yesu mbona haji, twende safari nyingine. Akaamua kwamba nina hamu ya kushangiliwa, akaamua anzishe safari yeye mwenyewe kurudi kule walikokwenda, akiamini atapokelewa na kushangiliwa kama Yesu. Kumbe hakujua aliyekuwa anashangiliwa ni Yesu, sio yeye. Kwa hiyo akaondoka anaenda, alipofika anaona hapokelewi. Alipochungulia kwenye sinagoni akaona watu wengi, kumbe walikuwa ni siku ya ibada. Akaona aingie, anajua watamshangilia.
Alipoingia watu wakashangaa, wanafanya ibada, punda anatokea wapi? Kilichofuata ni bakora na kumfukuza, anavuruga ibada. Kumbe hakujua siku ile hakushangiliwa yeye, alikuwa anashangiliwa Yesu. Kwa Mheshimiwa Waziri, umati unaona wewe nishangilia, wanakushangilia wewe. Na kwa sababu wanayo hamu ya kusikiliza, kwa heshima kubwa ni kuombe uzungumze na hadhara hii.
Makofi mengi sana kwa Daktari Mzee Wandagi Zilaga, yaani huwa hatumi mwakilishi.